Hebu tusome Isaya 45. Isaya 45 anasema katika ule mstari wa pili hadi wa tatu. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunjavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone pale anasema nami nitakupa hazina za gizani. Hizi hazina za gizani huwa hazitolewi tu kwa kila mtu, zinatolewa kwa wale watu ambao ni wapakwa mafuta, wale watu ambao wanadea, I don't know how to say it in Swahili, wanathubutu au wanajitoa kukaa uweponi mwa Bwana. Ziko hazina za gizani, ziko mali za sirini ambazo ukitoka pale kila mtu anasema hii akili umeitoa wapi? Hii hekima umeitoa wapi? Yesu alisema ya kwamba mtakapopelekwa barazani pa maadui zenu, msiwaze mtajibu nini au mtasema nini, maana mkiwa katika kwenda nitawapa hekima ambayo maadui zenu hawana. Maanake ni nini? Tunapoketi mahali pa siri, tunapokea na mali zilikozoko sirini, tunapokea na hazina za sirini, tunapokea na vipawa ambavyo hata dunia haikuwahi kuwaza kama tunavyo. Tunapokea akili ambazo dunia haikuwahi kuwaza kama tunazo.